Taasisi ya Imetosha Foundation imetoa msaada wa vifaa maalum kwa watoto wenye ualbino ikiwemo mafuta ya maalum ya ngozi, miwani pamoja na kofia. Lengo ni kupunguza changamoto ambazo watoto hao wanakabiliana nazo. Taarifa yake Ahmed Mnete inafafanua zaidi.
Wahenga husema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Kauli hii inajidhihirisha wazi kwa taasisi ya Imetosha Foundation ambapo imeamua kuwasaidia vifaa mbalimbali watoto wenye ualbino. Akizungumza na tabibu habari, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano Lisa Upendo Ibrahimu amesema kuwa wameamua kutoa msaada huo wa vifaa mbalimbali kwa watoto wenye ualbino zikiwemo kofia, miwani pamoja na mafuta maalum ya ngozi kwa ajili ya kujikinga na miale ya mwanga wa jua, huku lengo likiwa ni kusaidia watoto wenye uhitaji maalum nchini. Na hapa anaeleza zaidi.
Hii tumekuja Salvation Army hapa Kurasini kuweza kuwaletea baadhi ya watoto ambao wako hapa, kama vile mkurugenzi alivyosema, wana watoto 33 ambao wana ualbino. Tumewaletea sunscreen, zile lotion za kupaka kwenye ngozi kuwakinga na miale ya jua. Tumewaletea miwani, tumewaletea kofia. Tunafanya hivi ili kuweza kuthibitisha kile ambacho tumesema kwamba sisi ni sawa. Hamna utofauti mkubwa sana kati ya mtu ambaye ana ualbino na mtu ambaye hana ualbino. Na lengo letu kubwa ni kuweza kuhamasisha taasisi nyingine na foundation nyingine kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa Tanzania wenzetu ambao wana kipaji kikubwa, wana upeo mkubwa kama ambavyo mchungaji ametuelezea hapa, ili waweze kutimiza ndoto zao. Na kwa kuongezea, vitu hivi sisi binafsi kama Imetosha tumevipata kutoka nchini Uholanzi kwa Bas Kroknit ambaye yeye ni coordinator, ni country coordinator kwa hapa Tanzania, anafanya kazi na African Albino Foundation ambayo makao yake makuu yapo nchini Uholanzi. Na kwa Tanzania hii wao wenyewe binafsi wanasaidia watu wenye ualbino 630, na kituo chao kipo Lamadi kinaitwa Mary Mother of God kikisimamiwa na Sister Teretha. Kwa hiyo tunapenda pia kuwashukuru wao sana.
Aidha, akatoa wito kwa taasisi mbalimbali nchini kuwa na moyo wa kusaidia watoto wenye ualbino, kwani watoto hao wana matatizo makubwa hasa katika changamoto ya vifaa tiba. Na hapa anafafanua zaidi.
Wito wangu mimi kwa taasisi mbalimbali ambazo ziko ndani ya nchi, tusiwanyanyapae hawa watu wenye ualbino au wenye ulemavu wa viungo, yani ulemavu wa aina yoyote ile, kwa sababu sisi wote ni binadamu na hawa watu wenye ualbino au ulemavu hawakupenda kuzaliwa hivyo. Tukianza kulikumbuka hilo kwanza na kujua kwamba sisi ni sawa, yani tutangulize kwamba ule usawa kwamba wote tuko sawa. Leo hii mimi hapa ni mzima, kesho naweza nikapata ulemavu wote, nikapata ajali, tukio baya likanipata, nikapata matatizo. Kwa hiyo tuonyeshe moyo wa kuwasaidia kama rai ilivyotoka kwa mkurugenzi wa kituo hichi kwamba misaada inakaribishwa na wapo tayari kufanya kazi na kila mtu, na serikali pia kwa ujumla, sio taasisi tu binafsi, serikali kwa ujumla iweze kutupia jicho na kuweza kuwasaidia sana.
Naye mkurugenzi wa shule ya Matumaini ambayo inafundisha watoto wenye ualbino, Mchungaji Thomas Sinana, amepokea vifaa hivyo huku akitoa maelezo mafupi kuhusiana na shughuli wanazozifanya katika kusaidia watoto wao wenye ualbino, na hapa anaeleza zaidi.
Simamia shule ya watoto wenye ulemavu wa viungo kutoka takribani mikoa yote ya Tanzania, na miongoni mwa hao watoto 210 tuna watoto wenye ulemavu wa ngozi wa albino watoto 33. Wakiwa hapa watoto wanalelewa, lakini pia wanapata elimu, wanapewa stadi za elimu ya tunaita vocational skills zitakazowasaidia baada ya kuwa wamemaliza elimu ya msingi, lakini wanaweza wakajiajiri wao wenyewe baadaye na kujitegemea. Ndio maana tunatoa wito na tuko tayari sisi kama kanisa kushirikiana na mtu yoyote tu mwenye mapenzi mema ya kuwasaidia watoto hawa ambao ni Watanzania wenzetu ili kuweza kuzitimiza ndoto zao. Ni watoto na wana uwezo, na sisi tuna ushahidi tangu shule imeanzishwa miaka ya 60 mpaka leo kuna watoto wamepita hapa, wako kwenye kazi mbalimbali wakilitumikia taifa letu katika nyanja tofauti tofauti. Tuna wanasheria, tuna walimu, tuna watu katika kada tofauti tofauti. Kwa hiyo wakisaidiwa hawa, badala ya kuwa tegemezi kwenye familia, kwenye taifa, watakuwa na mchango mkubwa sana katika kulitumikia taifa letu.
Hata hivyo, akaziomba taasisi mbalimbali nchini za serikali pamoja na binafsi kusaidia zaidi katika kuunga mkono katika kusaidia watoto wenye ualbino, ikiwemo kutoa msaada wa vyakula pamoja na magongo, huku akiomba pia kusisitiza katika swala zima la upatikanaji wa mafuta ya kupakaa kwa watoto hao katika kujikinga na miale ya jua. Na hapa anaeleza zaidi.
Ombi tulilonalo kwa taasisi binafsi, serikali ni kwamba waendelee kuliunga mkono kanisa.
Kwa kutoa huduma mbalimbali, mfano chakula, madawa, kutusaidia kupata vifaa visaidizi, magongo, wheelchair, kusaidia kupata mafuta maalum kwa ajili ya wenzetu hao wenye ulemavu wa ngozi na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kuwasaidia watoto hao wanapokuwa hapa shuleni.
Na mtazamaji wa Tabibu Habari, kwa kweli hayo ndio mambo ambayo mkurugenzi ameweza kuzungumza mengi hapa katika shule ya watu wenye ulemavu. Nazungumzia Tumaini. Kwa kweli tusiwatenge watu wenye ulemavu wenye ualbino. Nikiripoti kutoka hapa katika shule hii, mimi ni Ahmed Mnete, Tabibu Habari.